Mgeni rasmi aweze kuzungumza, lakini kwa sababu ametoka kuzungumza hapa CEO kutoka GSM na akamwaga hapa umeme wa kutosha, nafikiri na nyie wananchi mtanisaidia, itapendeza tukamsikia hata kwa sekunde moja rais wa makampuni ya GSM akitusalimia na kuzungumza. Hebu naomba tusimame tupige shangwe kubwa tukimuomba bosi atusalimie. Makofi mengi kwa GSM. Bosi, karibu wasalimie wananchi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yanga bingwa.
Tumeridhika eh? Uzuri bosi wetu, zamani tulikuwa tunasema neno moja tu, GSM hana maneno. Leo tumeongeza lingine. GSM hana maneno mengi na hana tamaa. Hana maneno mengi na hana, tumpigie makofi GSM. Mheshimiwa Rais, ratiba inanionyesha hapa ni nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza na hadhira hii, lakini tuna ombi moja kutoka kwako kwa dakika chache, angalau tuwasikie wazazi wetu wa mpira TFF watusalimie, kwa sababu uwanja huu wa kihistoria ambao unakwenda kujengwa hapa utajengwa chini ya utawala wao. Kwa takwimu ambazo wamezitoa miezi 18 mpaka 20, maana yake bado utawala huu wa TFF ambao tuko nao utakuwa madarakani. Maana yake ujenzi wa uwanja wa Yanga utakamilika, rais wa TFF akiwa Wallace Karia na makamu wa rais akiwa kaka yetu Othman Nyamlani. Tuwapigie makofi mengi. Sisi wananchi ni kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na uhai mrefu. Tukija kwenye siku ya uzinduzi hapa wa uwanja wetu, wawepo na washuhudie tukio la kihistoria. Kwa dakika chache ningeomba makamu wa rais uje wasalimie wananchi kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza, au tukupe heshima pia kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya TFF nimekuja kumwakilisha Rais Wallace Karia kushuhudia tukio kubwa la kihistoria sio tu katika Tanzania bali katika Afrika nzima. Jambo hili ni kubwa sana, na ndugu zangu, mnakumbuka mara nyingi nilikuwa namchagiza Rais wa Yanga Engineer Hersi kwamba wananchi wanahitaji uwanja. Hatuwezi kuendesha mpira kama hatuna maendeleo ya miundombinu. Kwa hii kwetu sisi ni historia kubwa sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuishi kuishuhudia historia kubwa ikifanyika, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke hai, tuwepo na tujaliwe siku ya ufunguzi wa uwanja huu ili kuhitimisha historia ambayo viongozi wa Yanga wakiongozwa na mdhamini wao GSM wanaifanya katika nchi yetu. Narudia kusema hili ni jambo kubwa sana, na kama nilivyoanza kusema, si jambo kubwa katika Tanzania, ni jambo kubwa katika Afrika. Wenye kumbukumbu mnajua ni klabu ngapi Ambazo katika ukanda wetu zinaweza kujenga uwanja wenye capacity ya watu 20,000. Kwa hili ni jambo kubwa na ni fahari kwetu sisi. Sisi kwenye TFF tutashirikiana na Yanga kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zinajitokeza katika viwanja vingine hazijitokezi mwishoni wakati uwanja utakapokamilika. Leo tunaongelea miundombinu, wakati mjadala ukiwa mkubwa kwamba kumekuwa na upungufu mkubwa wa watazamaji katika viwanja vyetu. Hatujawahi kuweka mjadala wa pamoja kujadiliana kwa nini watu wanapungua viwanjani. Kila mtu tukianza kujadili atakuwa na hoja yake. Wapo wanaosema hakuna entertainment katika viwanja vyetu. Wapo wanaosema kwamba kwenye viwanja vyetu huko uwanja wa watu 60,000 utakuta milango ya kuingilia iko miwili au mitatu, hivyo si rafiki kwa watu kuingia. Tungependa sisi kama TFF kuona kuna ongezeko kubwa la watazamaji wa mpira kwenye viwanja vyetu, lakini hilo linawezekana endapo viwanja vyetu tutavijenga katika namna ya kuvifanya rafiki, kwamba mpira sasa uwe ni mtoko, mtu anatoka na familia yake anakwenda anaingia mpirani bila bugdha, akiamua kuingia asubuhi basi ndani apate kila kitu. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa karibu sana. Tumeunda hivi karibuni kurugenzi ya club licensing ambayo ndani ina maendeleo ya miundombinu. Rais wa Yanga Engineer Hersi, yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, anajua kila siku kuna matakwa mengi yanatokea. Tunao wenzetu wa usalama na nyinyi ni mashuhuda. Nimekwenda kwenye mkoa mmoja, kiwanja cha kuingia watu 20,000 kuna mlango mmoja tu wa kuingilia. Ikianza heka heka pale, huwezi kutamani siku nyingine kuja na mtoto wako. Kwa hiyo huu ni mjadala kwetu, lakini tungependa uwanja huu uwe mfano katika Tanzania, kwamba uwanja ambao unakuja kujibu changamoto zinazojitokeza katika kufanya watu wapungue kuingia katika viwanja vyetu vya mpira. Vinginevyo, ndugu zangu, na mimi nimefurahi tulipopata mwaliko jana. Rais Wallace Karia aliniambia usikose kwenda, maana wewe ulikuwa unamsema sema sana injinia kwamba anajenga viwanja kwenye laptop. Sasa nenda, inawezekana amekuita ili ya kusudi. Nikasema nitakwenda. Kwa hiyo injinia, nakushukuru. Jambo hili kubwa tumelipigia kelele kwa vilabu vyote. Najua kuna klabu nyingine pale Tanga, Coastal Union, nao wana mpango wao. Sina hakika na mipango ya vilabu vingine, lakini mmeanza, muwe mfano wa kuigwa. Na kupongeza sana GSM kwa uwekezaji huu. Ni uwekezaji ambao wa wazi, ambao una maslahi kwa pande zote mbili. Naipongeza pia kamati ya utendaji ya Yanga ambao wamelishikilia jambo hili kwa umakini, taratibu, na wakati mwingine sisi kazi yetu ilikuwa kuwasukuma ili kasi iongezeke. Tutaendelea kuwasukuma ili miezi hiyo 18 mpaka 24 ambayo wanasema watamaliza, uwanja huu uwe umekamilika, na sisi wenzangu tuombe Mwenyezi Mungu atuweke salama, tuseme amina, ili ukishafunguliwa na sisi tuwe sehemu ya historia hii kubwa. Kwa maneno hayo machache, nimepewa pia kazi ya kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam